Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu. An Sa'id ibn al-Musayyib an abihi qala lamma hadarat Aba Talib alwafatu, anasema ya kuwa lamma hadhara Aba Talib alwafatu, alipofikiwa huyu Abu Talib na kifo, jaahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alimjilia mtume rehma na amani ziwe yake, fawajada indahu, mtume akapata karibu yake Abu Talib Aba Jahl, kuna Abu Jahl wa Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira, na pia akapata huyu Abdullah ibn Abi Umayya ibn al-Mughira, na wote hao walikuwa ni makafiri washirikina. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah rehma na amani ziwe yake, ya ammi, ewe ami yangu, qul, sema la ilaha illa Allah, hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kalimatun ni maneno, ashhadu laka biha inda Allah, nitakushuhudia kwa maneno hayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama. Faqala Abu Jahl, Abu Jahl akasema, wa Abdullah ibn Abi Umayya, na akasema pia Abdullah ibn Abi Umayya, ya Aba Talib, ewe Abu Talib, atarghaba an millati Abdul Muttalib, hivi unataka kukataa na kuacha mila ya Abdul Muttalib ambaye ni babake Abu Talib? Mtakataa mila ya babako, na mila wanayokusudia hapa ni ushirikina na ukafiri, hamna mila nyingine. Ani mila ya kuabudu masanamu, mila ya kuamini ya kuwa hao masanamu ni miungu. Falam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ya'riduha alayhi, hakuacha kuendelea mtume rehma na amani ziwe yake kumweleza aseme hayo maneno ambayo ni la ilaha illa Allah, wa yu'idu lahu tilka almaqala, na wakawa hao wawili makafiri wawili hao ambao ni Abu Jahl na Abdullah ibn Abi Umayya, yu'idu lahu, wakimregelea tilka almaqala, yale yale maneno wanayomwambia ya kuwa atarghaba millati Abdul Muttalib, hata qala Abu Talib, mpaka mwishowe akasema Abu Talib, akhira ma kallamahum, maneno ya mwisho ambayo aliwaongelesha akasema, huwa ala millati Abdul Muttalib, ya kuwa yeye yuko juu ya mila ya Abdul Muttalib, mila ya ushirikina. Wa aba, na akakataa ayakula, kusema la ilaha illa Allah, hapana apasai kuabudiwa kwa haki ila Allah peke yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, amma wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka, ama na apa kwa jina la Allah, kwa hakika nitakuombea msamaha na maghfira, ma lam unha anka, madamu nikiwa sitokatazwa kukuombea wewe msamaha huu na maghfira hayo.
Fa anzala Allahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii, ma kana linnabii, haifai kabisa kwa nabii, walladhina amanu, na pia haifai kabisa kwa waumini Waislamu, ayastaghfiru lilmushrikina, kuwaombea msamaha washirikina, walau kanu uli qurba, hata kama hao washirikina ni jamaa zao wa karibu, min ba'di ma tabayyana lahum, baada ya kubainikiwa kwa wao, annahum, ya kuwa hao jamaa zao wa karibu, ashabul jahim, ya kuwa ni watu wa motoni, moto wa jahannam. Na wamebainikiwa na hilo baada ya kuwa washakufa, kama ni washirikina, kama ni makafiri. Hiyo ni kuwa tayari washa kuwa na bayana kuwa sasa hao ni motoni moja kwa moja. Allah akateremsha aya hii, aya ambayo ikawa imemlenga mtume moja kwa moja na waumini, ya kuwa wasifanye hivyo, kuombea msamaha washirikina. Wa anzala Allahu ta'ala fi Abi Talib, kwa aya hii imemhusu mtume na Waislamu wote kwa jumla, lakini sasa Allah akateremsha pia aya fi Abi Talib kumhusu Abi Talib. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumwambia mtume wake rehma na amani zuji yake, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haumuongozi hidayah tawfiq umtakaye na umpendaye, kama ulivyompenda Abu Talib, hawezi ukampa hidayah tawfiq. Walakin Allah yahdi man yasha, lakini Allah yeye ndiye humpa hidayah tawfiq amtakaye. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua zaidi wale waongofu wanaostahiki kupewa hidayah hiyo. Kwa hiyo aya hii ikawa inaeleza ya kuwa mtume licha ya kuwa yeye ni mtume na masha Allah amehitimu, ana sifa zote za kumfanya awe yeye hakuna anayemfikia katika ulinganizi, katika dawa na uslub za dawa na uwezo mkubwa wa kufanya dawa, lakini pamoja na hivyo uwezo wa kumfanya mtu aongoke huo ni uwezo wa Allah, na hii inaitwa hidayatu at-tawfiq. Yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kile ambacho ana uwezo kukifanya na pia wana uwezo kukifanya Waislamu wengine ni hidayatul irshad, ni kule kumuongoza mtu kwa kumbainishia yale ya haki aelewe, lakini sasa baada ya kuelewa kule kuyakubali na kuyafata, hilo sasa ni jukumu la Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si ya mwanadamu. Na hii ndio sababu ya kuwa Muislamu hafai kulaumu Muislamu mwenzake kwa madai ya kuwa lakini sasa mbona wewe wafanya dawa lakini wafuasi wako ni wachache na wanaokubali dawa yako ni wachache, ina maana kuwa dawa yako haiko sawa. Hayo si maneno ya kumwambia dai mwenzako. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa yeye hiyo si kazi ambayo ni yake. Kwa hivyo itakuwaje mlaumu na kazi ambayo si yake? Kile ambacho unaweza ukamlaumu dai mlinganizi ni ikiwa yeye katika dawa yake anafanya dawa ambayo iko na makosa, ambayo haiko katika njia sawa. Kwa hivyo katika kule kubainisha haki, habainishi haki inavyotakiwa. Hayo ndio makosa ambayo Dai ana haki kulaumiwa nayo. Kwa nini? Kwa sababu hilo ndio jukumu lake la kuwa anapobainisha haki abainishe haki vizuri. Lakini sasa baada kuwa ashabainisha na ashawabainishia wale wanaostahili na ashafikisha ule ujumbe, sasa kule kukubaliwa ile dawa yake, hiyo si kazi yake. Kwa ikiwa ilikuwa si kazi ya mtume na mtume alikuwa hana uwezo huo, asiyekuwa mtume mimbabi aula, hawezi kabisa kufanya kazi hiyo ya kumuongoza mtu hidayah ambayo ni ya tawfik. Ndio sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine akasema ya kuwa uribat alayya al-umam, nilioneshewa umma waliopita na mitume wao. Faraaitu nabiyya wa mahu rajulun, nikuona kuna mtume alitumilizwa kwa watu wake awafanyie dawa, lakini akapata mfasi ni mtu mmoja peke yake. Wa nabiyun wa mahu rajulani, na nikaona mtume mwingine amefanya dawa kwa watu wake lakini akakubaliwa na watu wawili. Wa nabiyun, na nikaona mtume mwingine walaysa mahu ahadun, na hakupata wa kumkubali hata mmoja katika wafasi wake, katika wale watu wake. Hii ni kuonesha nini? Ni kuwa hii kazi ni kazi ambayo mitume walipewa kwa sababu wanastahiki na wana sifa zote za kupewa kazi hizo. Allahu ya'lamu haythu yaj'alu risalata. Lakini pamoja na hivyo hao mitume kazi yao walifanya inavyostahiki, isipokuwa ni kuwa upande mwingine ile kazi ya hidaya ilikuwa si yao. Kwa hivyo hawezi wakaja kalaumiwa na Allah ya kuwa mbona wewe haukufanya watu waongoke. La, bali kile ambacho ni muhimu kwao ni kufikisha ule ujumbe. Kwa jambo hili huwa ni muhimu sana kwa dai yoyote kulielewa. Na ukishaelewa nukta hiyo, hauwezi ukavunjika moyo kwenye dawa. Ukasema lakini sasa mbona mimi kila nikifanya dawa naona kuwa badala ya watu kuzidi wanapungua, ama badala ya watu kunikubali wanakubali watu wengine. Na ili hali ukiona hao wanakubaliwa labda wana wafuasi wengi ni watu ambao dawa zao zina mashaka mashaka. Sasa hilo jambo halikuvunji moyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe utajua ya kuwa nini, hii kazi ambayo naifanya mimi muhimu, naamini ya kuwa ninachokifanya kiko sawa. Sasa yanayofuatia kuwa watu wanafuata ama wafati, hiyo si kazi yako wala si jukumu lako. Kwa hivyo tunapata mfano mzuri zaidi hapa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, licha ya kuwa alipenda na alitamani ami yake afe kama ni Muislamu, lakini jambo hilo halikuwezekana. Kuna faida zinazopatikana kwenye hadithi hii na inshallah nitazieleza angalau mzielewe. Kwa hiyo kuna mafunzo, durusun wa ibarun min qissati mauti Abi Talib, kwa kisa cha kufa huyu Abu Talib. Kwanza kabisa ni vizuri tuelewe ya kuwa Abu Talib yeye ni ami yake Mtume, ani yeye na babake Mtume ni mandugu, wote ni watoto wa Abdul Muttalib. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuwa Abu Talib yeye alisimama kidete na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumtetea kwa hali na mali na maneno na vitendo. Alikuwa na Mtume kabisa kabisa. Bali alionesha Abu Talib ya kuwa yeye amemkubali Mtume. Alionesha Abu Talib ya kuwa yeye amemkubali tu Mtume, ya kuwa Mtume anapofanya ni sawa kabisa, na alikuwa yuko tayari kusilimu hata isipokuwa kuna pingamizi tu ambazo zilimpinga hasisilimu. Lakini licha ya pingamizi hizo, sisi tunasema kuwa pingamizi kubwa zaidi ni kuwa hakupata hidaya kutoka kwa Allah. Kuna maneno mazuri sana ambayo Abu Talib aliyasema yanayoonesha haya ambayo tunayasema, ya kuwa alisimama na Mtume kwa kumtetea kwa hali na mali na maneno na vitendo. Kwa hivyo miongoni mwa hayo maneno Abu Talib ishe kupokea kwa alisema, wallahi na hapa na Allah, la yasilu ilaika bijam'ihim, hao maadui zako washirikina makafiri hawatofika kwako na wakudhuru licha ya wingi wao, hata wakiwa pamoja, sitakubali kabisa wakufikie.
Hatta uwasada fi turabi dafina, mpaka labda ikiwa nitakuwa tayari nishazikwa. Hapo ndo sasa watakuwa wanaweza kukudhuru kwa vile siku, lakini ikiwa nipo basi wataanza na mimi ndio kufikia wewe, lakini sitokubali kabisa madhara yao ya kufikia. Na haya ni maneno ambayo yanadhihirisha msimamo ambao alikuwa nao Abu Talib kwa kumtetea na kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali kuna maneno ambayo aliyasema ya kudhihirisha ya kuwa yeye ameikubali dawa ya Mtume. Akasema, walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin, na kwa hakika bila shaka mimi nilijua tangu zamani, si sahihi, nilijua tangu zamani bi anna dina Muhammadin, ya kuwa kwa hakika dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khaira adyani albariyati dinan, katika dini za watu wote ndio dini ambayo ni bora zaidi. Laula almalama, laula almalama tu, lau kama sikulaumiwa na wale washirikina wenzangu, au hadhari masabatin, ama kutahadhari kutukanwa, ya kuwa mimi nimeacha mila ya babangu, nimefata mambo ya mtoto ambaye hata mambo hayo hayakuwa na babu zetu. Mambo kama hayo tulikuwa na tahadhari ya kuwa asitusiwe na asilaumiwe na wale makureshi wenzake. Anasema lau kama si hivyo, la wajadtani, basi ungelinipata mimi samhan, ni mwepesi, bidhaka mubina, kwa kukubali hayo na nikawa ni mwenye kuyadhihirisha na kuyabainisha waziwazi. Kuna maneno ambayo yanadhihirisha ya kuwa yeye alikuwa hana shaka na kuwa dini ya Uislamu ndio dini ambayo ni bora kuliko dini zingine zote, lakini tu kwa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwa amemwandikia ya kuwa atasilimu, ndio ile qadar ikawa ni yenye kusimama na kupita. Kwa hilo njama ambalo hakika lafanya mpaka anitujue kuwa kweli mtume alipata nusra, na miongoni mwa watu ambao walimsaidia kuna watu ambao walikuwa si Waislamu, akiwemo nani? Abu Talib, na hata akiwemo yule mwingine ambaye tushaye kumtaja siku za nyuma, ambaye ni Mut'im ibn Adi, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikumbuka wema wake wakati wa vita vya Badr baada ya kumalizika na kushika wale mateka, akasema lau kama angelikuja kisha akamwambia mtume kuwa awaache wale mateka wote kwa ajili yake, ningeliwacha kwa ajili yake, kwa kukumbuka ule wema ambao alimfanyia mtume kwa kumhami pale mtume alipokuwa anatoka Taif akiingia Makka, ikawa sasa watu wote wanaogopa kumhami mtume, lakini akamfanyia mtume nini? Ajara mtume, yani akamweka chini ya ulinzi wake na chini ya himaya yake, na akatangaza kuwa yeye ndiye atayekuwa ni mtetezi wa mtume lau kama kunatokea yeyote kutaka kumdhuru mtume. Miongoni mwa faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, kwa hivyo, ni kujua ya kuwa mtume ni miongoni mwa watu ambao hawasahau fadhila. Hiyo ni faida kwanza kabisa muhimu. Mtume ni yeye ni katika watu ambao ni mfano mwema kwa kutosahau fadhila. Hili ni jambo ambalo ni muhimu sana, mtu kutosahau fadhila mtu. Yaani mtu alikufanyia jambo la kheri na jambo zuri katika maisha yako, si vizuri kusahau kabisa, si vizuri kusahau, bali wacha tu kusahau, bali pia si vizuri kujitahidi kulipa ule wema kwa chochote utakachoweza, ili umuoneshe na kumdhihirishia yule aliyokufanyia wema ya kuwa ule wema wake bado unauthamini na unauzingatia kuwa ani kwa maisha yako hautausahau. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanyiwa muqataa na Makureishi, Abu Talib alisimama na mtume na wakateseka na mtume, wakapata shida na mtume, licha ya kuwa yeye alikuwa si Muislamu, lakini katika sheb, wakati ile shebe ikaitwa shebe Abi Talib.
Vile yeye alisimama na Mtume akasema kwa kikukata mimi pia niko na wewe, licha kwa wale washirikina wenzake. Kwa haya ni mambo yanayodhihirisha ya kuwa Mtume alipata nini? Nusra kutoka kwa wasiokuwa Waislamu kama Abu Talib na huyo Mut'im ibn Adi. Hii hadithi miongoni mwa faida zake ni kuwa ni fadhlu tauhid, ya kuwa yaonesha kuwa kumbe hii tauhidi ina fadhila kubwa zaidi. Tauhidi manake ni hii kalima la ilaha illa Allah, ina fadhila kubwa zaidi kwa mwanadamu. Kisha wama yukafiru minadh-dhunub, na kuwa hii kalima huwa inamfutia mtu madhambi yake yote. Fa Abu Talib, huyu Abu Talib tumuona ya kuwa yukhladu finnar, ataingizwa motoni na akae humo milele. Kwa nini? Yanao humata ala shirki, si kwa sababu nyingine isipokuwa ni kwa kuwa yeye alikufa yeye ni mshirikina. Wa ghairuhu, na asikuwa Abu Talib, mimman amaluhu qalilun, katika watu ambao unaweza ukasema ya kuwa walifanya matendo machache sana tena mepesi sana ukilinganisha na yale ambayo Abu Talib aliyafanya kwa huu Uislamu. Yadkhuluna aljanna, hawa watu wataingia peponi. Kwa nini? Li'annahu mata ala tauhid, kwa sababu watakuwa wamekufa katika tauhid. Kwa hivyo yale mateso ambayo Abu Talib aliyapata, mateso ambayo Abu Talib aliyapata, walifanyiwa mkatwa na wale Makureshi, hakuna kuuziwa, hakuna kuruhusiwa chakula kiende huko wala maji wala chochote, hakuna kuongeleshwa, hakuna chochote. Wakapata mateso mpaka yasemekana kwa hayo ndio mateso ambayo baada tu ya ile mkatwa kuvunjika na mateso ambayo aliyapata Abu Talib, na alikuwa tayari ashazeeka, ndio baada muda mfupi baada hapo akafa. Kisha pia kule kusimama kwa kusema waziwazi ya kuwa haruhusu kabisa watu wamdhuru mtume na kumwambia mtume endelea na dawa yako. Wakati walipokuwa wanakuja kumshtakia mtume, wale makureshi wanakuja kumshtaki mtume kwake ya kuwa bwana, unajua huyu wewe unamhami zaidi, sasa unajua hivi na hivi na hivi na hivi. Mtume akawa yeye amesema kwa msemo mmoja tu ya kuwa mimi sitaki mingi kwa nataka tu aseme la ilaha illa Allah, basi itakuwa kwisha vita vyangu mimi na hao. Na kweli Abu Talib alipoona kuwa mtume msemo wake ni huo huo, basi akasema wewe endelea na dawa yako na hawa sitakubali wakudhuru. Kwa hiyo yote Abu Talib alifanya, lakini kwa kule tu kuwa alikufa bila ya kutamka shahada atakuwa si mwenye kuingia peponi. Lakini kuna wengine ambao unaweza ukapata labda hajawahi kupitia mateso ambayo yanalinganishwa na mateso aliyopitia Abu Talib ndani ya Uislamu, na hajawahi kusimama kidete kwa kutetea Uislamu na kujitolea kikamilifu kwa ajili ya kupigania Uislamu kama alivyosimama Abu Talib. Lakini pamoja na hivyo, kwa kuwa yeye alikufa na tauhid, anaingia peponi. Kwa hiyo nionyesha fadhila kubwa zaidi ya Muislamu kuchunga tauhid yake na imani yake. Lakini sasa nukta nyingine hapa muhimu ni kuwa at-tauhidu alladhi yanfa'u, ile tauhidi ambayo inamfaa mtu, laisa mujarradul hurufi yuqalu biha, si yale maneno peke yake ambayo utayasema ya kuwa la ilaha illa Allah. Hapana, hayo maneno peke yake hayatoshi kuingiza peponi ukiyasema. Wainama huwa isipokuwa ile tauhid ambayo tunaizungumzia, ambayo yatakiwa uelewe ya kuwa ndio inazungumzwa hapa, ni ile tauhid utakayoisema kwa maneno na we unaamini kwa moyo, na kisha katika matendo yaonekane ya kwa kweli wewe unafanya yale ambayo tauhid imekwambia ufanye. Vinginevyo basi pia wanafiki wangeingia peponi. Kwa nini? Kwa sababu wanafiki walikuwa wakitamka shahada. Wanafiki zama za Mtume, mfano kama Abdullahi ibn Ubay ibn Salul alikuwa akitamka shahada, lakini pamoja na hivyo atakuwa ni mtu wa motoni. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kuwa hii kalima licha kuwa alikuwa akiitamka, lakini alikuwa haiamini ndani ya moyo, na ndio sababu haikumfaa.
Kwa ina maana kuwa mtu asidhanie kuwa tu kule kutamka hii shahada yatosha, bali hata Firauni pia alitamka pale. Sasa maji ya Shiam sakama na kwa sasa hapa hakuna tena njia ya kuokoka, akasema amantu billadhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin, lakini Allah akaikataa hiyo kalima kwake. Kwa nini? Kwa sababu alitamka lakini ndani ya moyo ilikuwa haipo, lakini pia ilikuwa ni too late. Analitamka kalima hiyo baada ya kuwa muda wa kutamka ushapita. Kwa nini? Kwa sababu ya kuwa ukitamka hii kalima na ukatubia wakati ya kuwa sasa ushafikiwa na sakaratul maut, basi huwa haikubaliwi. Kwa hivyo ina maana kuwa si tu kutamka, bali lazima itamkwe na yule mwenye kutamka awe anaiamini, na kisha baadaye pia ionekane kwa matendo. Pia hadithi hii na kisa hichi chaonesha kuwa kumbe hidaya iko mikononi mwa Allah, na hidaya ambayo tunazungumzia hapa ni hidaya tawfiq. Tunaona kwa mtume alifanya bidii yake anavyoweza ili angalau amshawishi ami yake atamke shahada na afe kama ni Muislamu, lakini kwa vile hidaya iko mikononi mwa Allah hakuwezeshewa kufanya jambo hilo. Kwa hii ni funzo, hili ni funzo kwa sote ya kuwa intakiwa wewe ufanye bidii kwa kile ambacho unaweza ukafanya, usiwe na taksiri. Lakini kwa mengine ambayo huwezi usije ukalazimisha, we achia yule ambaye anaweza, na sasa akiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia hadithi hii inatufundisha ya kuwa kumbe inaruhusiwa kumfanyia ziara mtu ambaye si Muislamu. Sawa sawa hiyo ziara iwe ni ziara katika uhai wake ama ni ziara ambayo utamfanyia hata baada ya kufa kwake, uende uzuri kaburi lake. Kwa sababu tuona mtume alienda kumfanyia ziara ami yake Abu Talib katika ile hali ya ugonjwa wake na sakaratul maut alipokuwa katika hali ile. Kwa jambo hili laonesha kuwa ni ruhusa kabisa kwa Muislamu, na hasa hasa ikiwa lengo lako ni kuenda kujaribu dakika za mwisho mwisho kumfanyia dawa ili uenda akukubali kusilimu, kama alivyofanya mtume kumfanyia ami yake dawa kipindi hicho cha mwisho mwisho. Na pia kuna wakati mtume pia alimfanyia ziara kijana fulani wa Kiyahudi, na alipofika pale akamwambia qul la ilaha illa Allah. Akamwambia yule kijana sema la ilaha illa Allah. Yule kijana akamwangalia babake, yani kwa kuonesha kuwa ningesema lakini sababu iko hapa atachukuliaje nikisema. Babake alipoona hivyo akamwambia huyo kijana kuwa ati Abul Qasim, hani msikiza Abul Qasim, ani mtume anayokuambia, ikiwa umeamua kumtii mimi sina pingamizi, wewe mkubalie. Basi yule kijana aliposikia babake anasema hivyo akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka baada ya kule kijana ashatamka kalima hiyo, huku akisema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, anamshukuru Allah aliyemuokoa kijana huyo na moto. Lakini sababu nini? Sababu ni kuwa mtume alimfanyia ziara pale katika dakika zake za mwisho mwisho. Na hii ina maana kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kuwa katika maisha yao wanapenda Uislamu, lakini kumbe kuna baadhi ya sababu ambazo zinawazuia wasislimu, lakini ndani ya moyo wao wako tayari kuslimu. Sasa watu hao huenda wakati mwingine zile dakika za mwisho mwisho wakanini wakasema kwa putilia mbali liwe liwalo, mimi nishaslimu, nikawa nini, ile hamu yao ambayo walikuwa nayo kwa kipindi kirefu ikawa ishatimia, ikawa ishatimia. Hiyo ni ikiwa mtu bado hajakufa. Hizi mifano miwili ni kwa mtu ambaye bado hajakufa, mfano wa Abu Talib na mfano wa nani, wa huyo kijana wa Kiyahudi mtume aliyofanyia ziara. Kwa ina maana kwa watu ukienda hospitalini kwa ajili ya kuzuru jamaa yako ambaye si Muislamu hakuna makosa. Ama ukienda nyumbani kwake ukasikia ni mgonjwa ukaenda kufanyia ziara kama si Muislamu pia sina kosa. Lakini bora zaidi ukifika pale, mbali na kule kumfanyia ziara, Kwa ajili ya ule ukaraba na urafiki na nini, lakini pia angalau jitahidi kumfikishia neno la dawa. Muhimu sana hiyo, kama alivyofanya Mtume. Lakini pia inaruhusiwa kuuzuru asiyekuwa Muislamu hata baada ya kufa, kama alivyofanya Mtume kumzuru mamake alipokuwa katika safari ya kwenda Makka. Akafika mahala na akasimama, na alikuwa na msafara wa maswahaba, na kisha baadaye maswahaba wakamwona Mtume analia, maswahaba wote wakaanza kulia pia. Hili ni jambo ambalo huwa ni hivyo kwa mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na mwenzake. Unapomuona katika hali ya kuwa hana raha na hana huzuni, ule huzuni huwa wake, licha kwa labda unaweza kuwa haujui au unajua, lakini labda si wako moja kwa moja, lakini pia unakuathiri. Hili jambo ambalo huwa ni hivyo, na hiyo inaonyesha mapenzi ya dhati ya maswahaba kwa Mtume, kwa sababu maswahaba alikuwa hajui bado Mtume analia kwa nini, lakini kwa kuona Mtume analia, hao pia wakaanza kulia. Kisha baadaye sasa ndio Umar akamuuliza Mtume ya kuwa amueleze mbona analia. Mtume akamwambia ya kuwa mimi katika kule kusafiri kwangu nilimuomba Allah aniruhusu nimzuru mamangu, Allah kaniruhusu, ndio sababu nikaja hapa kwa ajili ya ziara ya mamangu. Lakini nilipofika hapa nikamuomba Allah aniruhusu nimuombee maghfira na msamaha, Allah kanikataza, kwa kuwa mama yake alikufa kama si Muislamu. Sasa ndio akawa analia kwa kumuonea huruma mamake, kwa kuwa atakuwa si katika wenye kuingia peponi, kwa ajili ya kule kuwa hakufa akiwa amekubali shahada. Sasa hiyo pia inawezekana kwa mtoto kafika nyumbani kuona mama analia, hata kabla kujua kwa analia nini, wewe pia utaanza kuhisi tu moyo wako ana huzuni, na kama wewe mwepesi wa kulia unaweza pia ukaanza kulia. Unaweza ukaanza kulia ukiona tu mamako analia. Lakini yule ambaye anasema sasa mama wewe vipi unalia ni? Kwani kuna nini? Kuna nini? Sasa atipako ujue ndio sasa pia uanze kulia kama nichakuliza. Madamu wewe unapenda mamako na mama analia, wewe pia inatakiwa nini? Umsaidie katika hicho kilio. Umsaidie katika hicho kilio. Hiyo ni moja katika njia ya kuonesha upendo. Unaelewa? Lakini sasa pointi hii ni muhimu. Hii point ni muhimu sana ya kufanyia ziara aliyekufa ambaye si Muislamu. Ukimfanyia ziara, hiyo ziara ni tofauti na kufanyia ziara ambaye ni Muislamu. Tofauti yake ni kuwa katika kumzuru Muislamu aliyekufa kaburi lake, wewe unaenda pale kwa malengo kadhaa. Lengo la kwanza, nenda pale kwa kuwa hiyo ziara ni ibada. Hiyo ziara nini? Ni ibada. Pili, unaenda kwa malengo ya kuwa hiyo ziara lengo lake ni kwenda kumuombea yule aliyekufa. Kufika pale usema asalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun nasallallahu lana wa lakum al-afia. Unamwambia dua. Tatu, unaenda pale kwa ajili ya kupata mazingatio ya kuwa huyu alikuwa kama mimi akiishi na uhai wake na kisha akafa sahihi kwa kaburini. Kwa kinachomsaidia ni mema yake ambaye aliyafanya na yale ambayo aliyafanya labda bado yanaendelea kuwafaa wengine walioko hai. Sasa wewe pia angalau uwe na kasi kwa wema, na kama kuna maovu pia ujitahidi kuomba msamaha na kuyaacha. Haya malengo matatu ndio muhimu sana unafanya unapoenda kufanyia ziara kaburi la asiyekuwa la Muislamu. Lakini asiyekuwa Muislamu ukienda pale hauendi kiibada. Unaenda tu kwa sababu umeruhusiwa. Ni amrun mubah. Amrun mubah. Na amrun mubah maana yake ni kuwa ni jambo ambalo ukifanya upate thawabu na ukiacha pia upate thawabu. Ndio maana mubah. Kwa si ibada. Hiyo ni ya kwanza. Pili, ukienda pale hauruhusiwi kumuombea maghfira. Hauruhusiwi kabisa kumuombea msamaha. Kwa sababu Allah amesema hapa, ma kana linnabi walladhina amanu ayastaghfiru lilmushrikina. Hairuhusiwi kabisa kwa mtume na pia hairuhusiwi kwa waumini wote kuombea msamaha washirikina waliokufa kama si Waislamu.
Hata kama jamaa zao karibu. Kwa ina maana kuwa usije ukadhubutu kusema Allahumma ighfir lahu au laha hamuhu au arhamha waskinha au askinuhu fil janna, la, hiyo ni haramu na ni marufuku hiyo. Lakini pia imethibiti ya kuwa ni sawa ukipita kwa kaburi la asiyekuwa Muislamu umbashirie moto. Mfano umepita katika makaburi na hayo makaburi unajua kwa ni ya makafiri, unasema ubashirukum binnar. Hiyo pia imethibiti kwa Mtume, kwa kuwa kuna masahaba walikuja kwa Mtume wakawa wanamueleza, wanamwambia Mtume, Mtume, baba yetu alikuwa hivi hivi hivi, wanataja wema wa baba yao, lakini baba alikuwa si Muislamu. Sasa kisha kamuuliza Mtume, Mtume, baba yetu yuko wapi? Alikumaanisha kwa yuko peponi baada ya kufa ama yuko motoni? Mtume akamwambia kwa baba yenu yuko motoni. Kwa sababu ya kuwa hilo swali liko wazi, hata nyinyi mkiulizwa pia jawabu ni hilo hilo, ya kuwa yuko motoni. Kwa nini? Kwa kuwa nini? Hakufa kama ni Muislamu. Sasa masahaba wakaenda, lakini wakawa kana kwamba hilo jawabu kidogo ni zito kwao, lakini wakawa hawana adha njia nyingine isipokuwa ni kukubali, sababu ndio Uislamu na ndio msimamo wa sawa. Hasa lakini Mtume akawaambia ya kuwa si baba yenu peke yake, bali baba yenu na hata babangu wako motoni. Na kisha mahala popote mtakapopita karibu na kaburi la asiyekuwa Muislamu, basi mbashirieni moto. Sasa baadhi ya maulama wakachukua kwa mnasaba huo ya kuwa ukipita karibu na kaburi la asiyekuwa Muislamu, basi pia yaruhusiwa kusema kuwa ubashiruka kama ni mmoja ama ubashirukum kama ni wengi binari. Kwa hivyo ndio vile hadithi hii inatufundisha kuwa kufanyia ziara asiyekuwa Muislamu ni jambo ambalo linakubalika.